Preparation. We traveled with 26. Three players are absent because of some small issues. Gerson became father yesterday, so that's very good news in our squad. Still with 26, we have a few guys who are not fit enough to play. Wawa, Lewis, they came only on Thursday, so it's too early to play them. A few guys started with small injuries from last season, so they're not fully fit neither. All the rest, that means 20, and they're fully fit to play tomorrow. Preparations, yes, it's short, short pre-season. We started on August 17. We had Simba Day last weekend, what was a good friendly for us, where everyone played 45. We played friendlies on Tuesday, Wednesday, where everyone could play even more minutes. So we're building up for us, Community Shield, and I think for many teams, also for Namungo. It's maybe just too early to speak for or to talk about a good game. Only 2.5 weeks pre-season is a bit too short, but we will do everything to get it, because if you can start the season in a good way, taking this trophy, it gives you a better feeling to start the league next week against the Ihefu in Mbeya. So that's our preparation.
Unajua mechi ya kikombe kila wakati inakuwa ni 50-50. Hakuna mtu anasema mimi nakwenda mechi moja ni kama inasema knockout, eti nakwenda kushinda ile mechi. Haiwezekani. Ni kama kile kyote inaweza kinawezekana. Na sisi tuna part ya kucheza kwenye hiyo mechi. Na ndio maana nasema mnatuona tunakuja. Tungekuwa tunajua kama tunyo chance, basi tungekubali tunabaki, wanapanda tu kikombe. Lakini tunakuja kucheza juu tunajua kama na sisi tuna uwezo wa kukichukua. Kwa kweli tutatumia mbinu zote zenye maana zenye zinaweza kutuwezesha tushinde. Hatukuja kuziwia, hakuna pointi tunakuja kupanda hapo. Ni lazima kesho wapate mshindani mmoja. Na kwa hiyo mshindani na sisi tumo ndani. Ndio tunasema sisi tutajipana kwa uwezo wetu kadiri tunapanda, lakini hatukuja kutembea, sisi tunakuja kunani. Ingalau kama tunasema kama tulizungumzia madhaifu ni yale yapo, ukweli haukataliwi, ukweli kama upo unasema. Lakini ndio maana nilizungumza wakati nyingine kwenye mechi sio paka quality ndio iwe tu. Wakati nyingine ni wewe kujipana tu kusema najipanga mwiwe kitu fulani, acha nijipange juu dakika 90.